Ambao unasema kwamba ni kama kuna ubebaji fulani kwao, na wamepigwa lungu lao bwana kwa mashabiki kurusha chupa uwanjani milioni 10.
Bado lawama zitaendelea kuwa kwa bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi wanatakiwa kujifunza kutoka kwa watu walioendelea. Leo hii ukiwaangalia kafu, adhabu za mashabiki huwa zinakuwaga kufungiwa watu.
Sawa.
Leo hii bodi ya ligi wanakwenda kuwapa adhabu mashabiki wa Simba kwa kuwatoza faini ya milioni 10.
Ndio.
Mashabiki wa Simba mara ya pili wanafanya vurugu.
Ndio.
Mara ya kwanza wamemtupia chupa za mikojo mchezaji Edgar wa Dodoma Jiji, ameonekana Kisugu, ameonekana Mandala, wameonekana wakina Dr. Mohamed, wakina GB 64 wakimrushia Edgar chupa za mikojo, ukatoa adhabu nyepesi, faini. Leo hii katika jiji la Mwanza wamerudia vitendo vile vile, akiwemo Kisugu, Mandala, wakina Pasi Milioni wakifanya fujo katika ardhi ya Mwanza. Bodi ya ligi mpo, unashindwa nini kutoa adhabu ya kuwafungia mashabiki wa Simba msimu mzima kutokwenda kuiangalia Simba yao?
Unaona unachokitaka ni mashabiki wa Simba wafungiwe?
Mimi nashauri bodi ya ligi kama itawapendeza, kamati ya masaa 72 mrudi kwenda kuangalia adhabu mbili. Adhabu mliompatia Diarra, adhabu mliowapatia mashabiki wa Simba, nendeni mkaifanyia review.
Hiyo mashabiki wa Simba kwani hutaki wapewe adhabu ya milioni 10?
Mashabiki wa Simba wanatakiwa kufungiwa msimu mzima kwa sababu ni mara ya pili mfululizo.
Hiyo wanaendelea.
Wafungiwe adhabu ya milioni 10 haitoshi. Nenda kawe kama kafu kifungo cha miaka 2, mwaka mzima kutokwenda kuiangalia Simba yako. Hawatarudia tena vitendo vya kishenzi kama hivi.
Lakini waweza kujichanga ukalipa tu.
Kulipa sio sababu. Issue ni kwamba wafungiwe wasiingie tena.
Ndio unachokitaka wewe.
Mandala asiende tena uwanjani. Hawa hawatarudia. Lakini adhabu nyingine ni adhabu ya Diarra. Sio bwana? Adhabu ya Diarra nendeni mkaifanyie review.
Kwamba
Taarifa nilizokuwa nazo, ukienda pale Mali pale ishara ya kidole Mali kule ni salamu.
Sawa. Acha wewe ukifika. Wewe kidole.
Hichi kidole kuna watu wanatakiwa wajue. Diarra mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe bado anaendelea kupewa darasa ya matumizi ya vidole, kwamba kuna vidole viwili usiguse.
Kumbe
Hichi kidole kinatumika kama sehemu ya ishara ya upendo. Unaweza ukapinga na mtu au ukamshika mwenzako hivi, ishara ya upendo. Hichi kidole cha pili kinatumika kama sehemu ya upendo kwenye pete ya wapendanao.
Sawa.
Hichi kidole cha tatu usiguse. Katika ardhi ya Tanzania tulivyojiwekea kanuni na sheria ni tusi. Diarra anaendelea kupewa darasa na Ally Kamwe saizi.
Bwana utulie.
Lakini hichi kidole kinachofuata usikitumie tena, kina ishara mbaya, kwa maana ya kumnyoshia mtu kidole ni kitu kibaya sana.
Wewe
Hii wanatumia wachawi, kama wale wachawi wa Simba wale wanaomwaga mwaga dawa wanatumia hii, sio bwana?
tutaonana.
Hichi cha mwisho matumizi yake ni kama mnavyotumia kule kwenu Mali. Mambo safi poa.
Poa. Shwari.
Diarra anakwambia kule Mali hichi kidole cha kati wao ni salamu. Hichi kidole tunachokitumia sisi hivi salamu. Kwa hiyo vidole vyote kule Mali kwao ni salamu. Kwa hiyo Diarra alipofanya kile kidole cha kati kwamba anawasalimia waandishi wa habari. Sasa sisi kwetu tumeenda kumhukumu.
Alikuwa anawaambiaje pale?
Ameonyesha kidole kama salamu.
Ndio wewe Diarra.
Haya, ngoja kwanza.
Wewe ndio.
Ngoja subiri kwanza. Ukifanya hivi,
Poa.
si ndio? Sasa Mali kule hawabagui.
Huko
Kidole chochote kwa salamu.
oh, hebu fanya hivyo aje Diarra.
Sasa nikifanya hivyo kwa Tanzania hapo tusi. Lakini tunajaribu kuwaelimisha.
Utafungiwa na
Kule Mali kidole cha kati kwao ni salamu.
haya yaliyomo hayo. Ndio za ndani.
Za ndani.
Sasa bwana Kapteni Kizinga, la kumalizia la mwisho.
Jambo la kumalizia, Ni kuomba na Yanga tuendelee kutoa michango yetu kwa ajili ya JR Skin Protector. Yes, ni mchezaji wetu, ni miongoni mwa wapambanaji wazuri sana. Lakini pia tuwaambie waamuzi wana kila sababu ya kujitafakari leo hii, na pia tumpongeze Diarra. Diarra kazi kubwa aliyoifanya imetupelekea kuwa imara mpaka sasa hivi. Lakini sio tu Diarra, nimpongeze sana Bakari Nondo Mwamnyeto kama kapteni, alisimama imara kwenye tukio hili na kufanya mpaka sasa hivi yule mwamuzi naye ameondolewa kwa kosa la kutoa kadi. Ile yote ilisababishwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kumzuia zuia, kumfanya hivi na vile mpaka akashindwa kutoa kadi, kiasi ambacho kimempelekea yeye mwenyewe mwamuzi.
Angeachwa mwamuzi angepigwa kichwa bado. Shukrani sana.
Asante sana.
Hauna wa kuongea?
Sina.